Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Gangana Infoz Channel, pale pale ambapo unatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Niseme tu asante kwa kuendelea kuwa mwanafamilia, kwa kulike, kucomment, lakini pia kusambaza linki kwa watu mbalimbali ili waweze kufikiwa na zile taarifa ambazo tunawasogezea kupitia mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Jackson Jambele Bizmani na kuweka safi kabisa. Karibu nikusogezea zile dondoo mbalimbali kuhusiana na zile taarifa ambazo zinaendelea mitandaoni. Na taarifa kubwa nilionayo hapa ni kuhusiana na Mnarani Boda FC yaandika historia, yatoa ubingwa wa Main FM Cup ya mwaka 2024. Fainali ya Main FM Cup ya mwaka 2024 ilipigwa katika uwanja wa Kawawa uliopo Kigoma mjini na kushuhudia mtanange mkali kati ya Mlole FC na Mnarani Boda FC. Katika mchezo huo wa kuvutia, Mnarani Boda FC walifanikiwa kuibuka mabingwa baada ya kushinda kwa goli moja pekee dhidi ya wapinzani wao Mlole FC. Ushindi huo wa bao moja kutoka kwa Karume Shabani uliwapatia Mnarani Boda FC zawadi ya shillings milioni 1 kama washindi wa kwanza, huku Mlole FC wakijipatia shillings 500,000 kwa kushika nafasi ya pili katika mashindano hayo. Mashindano hayo yalivutia mashabiki wengi wa soka kutoka maeneo mbalimbali ya Kigoma na yameendelea kuwa moja ya mashindano maarufu yanayochochea vipaji vya soka mkoani humo. Bana, hii ni taarifa kubwa kutoka kule mkoani Kigoma ambapo tunafahamu moja ya mashindano ambayo yalikuwa yakiendelea maeneo hayo hapo ni Main FM Cup ya mwaka 2024 ambayo tayari yamefika tamati, huku tukishuhudia Mnarani Boda FC wakiandika historia ya kutoa ubingwa kwa mwaka 2024 ambapo fainali ilikuwa ikiwakutanisha Mnarani Boda FC dhidi ya Mlole FC, ambapo mpaka dakika 90 za mchezo zinatamatika, Mnarani Boda FC wanafanikiwa kuibuka na ushindi mwembamba wa goli 1-0, goli ambalo liliwekwa kimiani na mchezaji hatari Karume Shabani ambaye amefanikisha timu yake ya Mnarani Boda FC kutawazwa mabingwa wa mashindano ya Main FM Cup ya mwaka 2024, huku tukishuhudia shangwe kubwa kutoka kwa mashabiki pande zote za mkoa wa Kigoma ambao waliweza kujitokeza kushuhudia mtanange wa kukata na shoka, mashindano ambayo yamechukua sura mpya kupitia mitaa mbalimbali ya Kigoma. Mashindano yenye lengo la kuchochea vipaji kutoka kwa vijana mbalimbali kupitia mchezo wa soka, mchezo ambao tunauona siku hadi siku ukiendelea kuchukua hatamu kupitia mikoa mbalimbali ya Tanzania. Na hii inakuja kutokana na jinsi ambavyo Ligi Kuu Soka Tanzania Bara imeleta chachu kutokana na mafanikio ambayo wachezaji ambao wanacheza kupitia Ligi Kuu Soka Tanzania Bara wameweza kuyapata, ikiwemo kuwakwamua ama kuikwamua familia yao kutoka hali duni ya kimaisha na kuibadilisha kabisa, na yote inatokana na mafanikio kupitia mchezo wa soka, mchezo ambao unatajwa kuwa ni mchezo namba 1 duniani ambao unaongoza kwa kutoa matajiri mbalimbali, watu kama kina Cristiano Ronaldo, Lionel Messi na watu wengine kama wapo ambao wanafanya vizuri kabisa kupitia cycle ya mchezo wa soka. Bwana naitwa Jackson Jambele, endelea kufuatilia kupitia Gangana Infoz Channel ili tukusogezee matukio mbalimbali ambayo yanaendelea kujitokeza kupitia mitandao ya kijamii. Mpaka wasaa mwingine, niseme tu endelea kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwa kusubscribe, kulike, kucomment, lakini pia kusambaza linki ili watu mbalimbali waweze kulinki na sisi kwa kupata zile dondoo mbalimbali ambazo zinaendelea kupitia mitandao ya kijamii.